Ndiyo.
Na au inaweza ikawa ni jopo la watu. Mfano, kwa kipindi unachokifanya sasa hivi ni moja ya ishara ya watu wana ukombozi ambaye mimi nakuona sasa. Haijalishi aidha unaweza ukabadilika baadaye au usibadilike, lakini kwa chachu unayoifanya kwa sasa, unaonaje ukatafuta watu wenye uchungu ambao mnaweza mkawatafuta kwenye sekta ya serikali au nje ya sekta ya serikali, ambao wakafata mlolongo wa kuweza kuipigania Tanzania iweze kuibuka giant katika uchumi sasa na kijamii katika njia za kweli, haijalishi katika kufa au kupona. Mfano, mimi najitoa mwenyewe, mimi ni mtumishi wa serikali, niko kwenye kitengo kimoja, lakini ninawiwa na ninapenda niwe mmoja wa kuweza kujifunza chachu ya kuweza kupigania uzalendo halisi wa taifa la Kitanzania na Afrika kwa ujumla.
Ndiyo.
Nakumbuka kuna shule ambayo ni chuo kimefunguliwa, kilifunguliwa sijui mwaka jana sijui mwaka juzi, masuala ya uongozi.
Ndiyo.
Sasa sijui tunawezaje tukapata nafasi tukajifunza uzalendo zaidi na ikawa rahisi kuweza kuwa na uchungu kwamba ukifa katika hali ya kupigania uzalendo si shida.
Nimekuelewa sana. Nimepokea na nitasema na viongozi wetu wa chama na wiki ijayo nitaleta majibu hapa, utaratibu utakavyokuwa na lini kitaanza chuo, na ujumbe wako wote kwa jumla nimeupata vizuri sana na nitazingatia.
La mwisho,
Ndiyo.
baada ya marehemu Magufuli kufariki, kwangu mimi kibinafsi nimeona kuna mambo mengi yanaregarega kwenye uongozi wa juu mpaka baadhi.
Ndiyo. Ndiyo. Unashauri nini? Unashauri nini?
Ushauri wangu kupitia kwako, kwa sababu ulikuwa na nafasi na bado sasa hivi una nafasi, unaishauri nini serikali inayoongozwa na Mheshimiwa ndugu Samia kwa sasa kwamba aendelee kushikilia malengo aliyokuwa nayo Magufuli na serikali yake ambayo wewe pia ulikuwemo, na ikiwezekana
Ndiyo. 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 Ndiyo.
watu watolewe hoja mbalimbali katika sekta za serikali na sekta ambazo si za serikali kuweza kuelimishwa juu ya yale malengo bora aliyokuwa nayo hayati Magufuli.
Ndiyo.
Na ningependa katika bunge ambayo wewe ni mbunge pia uendeleze mapambano ya kufundisha na kuelimisha pasipo uoga, na ikipendeza katika shule za umma na private kianzishwe kitengo cha watu kuweza kufundishwa uzalendo na kuwakufia taifa, na ikiwezekana watafute walimu.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi ni mmojawapo, ni mwalimu wa shule za serikali.
Sawa sawa.
Watafute watu waweze kufundisha uzalendo halisi mitaani, vijengwe vituo, ifundishwe elimu ya uzalendo na uchungu juu ya taifa,
Ndiyo.
na shuleni, aidha shule za private au shule za serikali, na mitaani, aidha katika wilaya ifunguliwe jengo moja ambayo watu wanatakiwa kila kwa wiki Jumatatu hadi Jumapili, aidha nitafute siku moja watu wanaocheza mapuli, watu wanaenda kunywa kahawa. Kuna siku ndani ya wilaya kuna mtu special anayetoa elimu ya uzalendo na utaifa, kufia nchi bila uoga.
Ndiyo.
Yangu ndio hayo, nashukuru.
Nakushukuru sana, asante sana mwalimu, tuko pamoja sana.
Amina.
Mimi nafikiri hoja ambazo mwalimu amezieleza hapa ni za msingi na mashiko. Tunayo simu nyingine kwenye line. Halo, naongea na nani? Unapiga simu kutoka wapi? Karibu kwenye shule ya uongozi. Naitwa Humphrey Polepole.
Asante sana mheshimiwa, naitwa Rosemary Anderson kutoka Kibaha.
Karibu sana Rosemary, karibu kwa maoni ama swali.
Asante. Kwanza kabisa nipende kukupongeza kwa sisi watu wa kawaida, kwa kweli tumejifunza vitu vingi, na kwa binafsi yangu nimepata hata notes za kujibia mitihani na maswali darasani. Ubarikiwe sana.
Amina, asante na wewe pia.
Lakini katika maongezi yako na katika ulivyokuwa unaongea, kwa kweli kuna kitu kimenijia. Umesema kwamba tuna rasilimali sana nyingi sana sisi watu wa Afrika. Nikawaza kwa sasa hivi kuna mambo mengi yanaendelea, corona na vitu fulani fulani. Sasa kiongozi, samahani, labda ungenifafanulia au ungenipa Mawazo kidogo na mimi nifunguke kiakili, nione kwa nini kumekuwa na huu kinzani mkubwa sana kwenye mambo ya chanjo, na nikiangalia kwamba kwa nini hata sisi wa Afrika tumeshindwa kuangalia namna gani tunaweza tukajitibu katika mambo mbalimbali na magonjwa mbalimbali yanayotukumba kama hapo zamani. Ni hilo tu kiongozi.
Oh, okay, asante, asante, asante sana, nashukuru. Okay, sawa. Nafahamu nisingependa sana kuzungumza kuhusu mambo ya corona kwa sababu kimsingi mimi sijakubali bado, mtanisamehe kwa nini nasema hivi, sijakubali kwamba hili jambo ni tatizo halisi kabisa tena, ni mpango, yani hata nikasema yani ni mpango wa Mungu, hapana, kwa sababu magonjwa si ni viumbe hai, umejua. Lakini hili silo. Nimekuwa nikisoma sana, ni kweli ugonjwa upo, ni ugonjwa unaohusisha mfumo wa upumuaji hapa katikati. Wanasema mfumo wa upumuaji una eneo la juu na eneo la chini, na sitaki kuzungumza, mimi sio mtaalamu wa afya, naeleza tu taarifa ile ndogo naifahamu. Ni kama mafua hivi, lakini sasa yenyewe ilivyokuja ina vitu vingi. Nikisoma soma vitu vingi na tafiti, ni kama yako mazungumzo yanaelezwa, yawezekana tumefanyiwa mchezo kwamba siku hizi kuna virusi vinatengenezwa maabara, na kweli vinatuletea ugonjwa. Kwa hiyo iko haja ya msingi ya kujikinga, na virusi vinavyotengenezwa huwa vina lengo hii moja, wale wale wanaoitwa mashirika makubwa ya kimataifa, multinational corporations, hawa na watu wenye nguvu nyuma yao hutengeneza matatizo, alafu wanakutengenezeni suluhisho ambalo lazima mlinunue. Kwa hiyo wanatengeneza tatizo makusudi, halafu wanatengeneza suluhisho ili muende mkanunue, na suluhisho huwa sio bure, sio bure. Na hapa ndipo mimi hoja yangu inapokuja na ninapohuzunika sana kuhusu namna ambavyo utu wa binadamu unafanyiwa mchezo ulimwenguni. Nataka nitoe sura ya kidunia kabisa, sura ya kidunia. Utu wa binadamu unafanyiwa mchezo, na tusiposimama imara, hawa watu wabaya wenye nguvu kubwa sana ya kibeberu watatuvuruga, watatuvuruga. Mimi ukiniuliza, siamini. Tafiti zinasema kirusi ili kijibadilishe inachukuaga muda mrefu sana, lakini ndani ya mwaka mmoja, mwaka jana mpaka mwaka huu, kishakuja mara 4 na kabila tofauti tofauti, variants wanaita. Sasa haiwezi, kirusi kaja wa kwanza, mara pupupup kaja wa pili, mara pupupup kaja wa tatu, mara pupupup kaja wa nne. Wewe, ina maana kirusi huyu ana akili timamu, ana mikakati, ana watu wamekaa nao, ana wataalamu wa sayansi, ana sijui watafiti, ana mipango, ni taasisi. It's impossible. It's impossible. I am sorry to say this, but it's impossible. Rai yangu mimi kwa Watanzania, ukinzani upo kwa sababu kuna maswali mengi sana kuliko majibu ambayo yanatolewa. Maswali mengi sana kuliko majibu ambayo yanatolewa. Narudia tena, kwenye jambo hili la ugonjwa mbaya unaoletwa kwa mchezo. Narudia tena, ugonjwa huu mbaya unaoletwa kwa mchezo wa makampuni makubwa, wamesema pharmaceutical industries, wameleta ugonjwa ili watuletee huduma upande wa pili tulipie, kwa sababu wanajua siku hizi kupigana kwenda kutafuta mafuta inaanza kupitwa na wakati. Vita vya kwenda kupigania mafuta ya Uarabuni sina wapi inapitwa na wakati. Siku hizi wanaondoka kwenye mafuta wanakwenda kwenye mabetri, na nimewaambieni mabetri, rasilimali ya kutengeneza mabetri iko hapo Kagera, Tanzania, ndiko wanakokwenda. Lakini nimewaambia mapinduzi ya nne ya viwanda ni biolojia, ni digitali na the physical.